Waumini wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Francisco wa Asizi, Parokia Butimba, Mwanza, wametakiwa kuwa na ari ya kusameheana katika maisha yao ya kila siku ili kufungua baraka katika shughuli zao mbalimbali za kila siku. Hayo yamesemwa na paroko wa parokia hiyo Padri Alex Niyongabo katika ibada ya misa takatifu ya Jumapili ya leo wakati wa mahubiri kanisani hapo.
Unaweza ukajiuliza kwa nini haya mambo hayaendi? Napanga mambo hayasongi mbele. Hebu chunguza katika maisha yako, kuna mtu hujamsamehe. Wazazi, watoto wamekukosea, umewasamehe. Watoto, wazazi wenu wamekukosea, umewasamehe, ili mambo asonge mbele. Ndugu zangu, kutenda dhambi au kukoseana ni ubinadamu, lakini kusamehe tunahitaji neema ya Mungu.
Nao baadhi ya waumini waliohudhuria ibada hiyo wanasema kuwa wamejifunza kuwa msamaha ndio nguzo kubwa katika maisha ya mwanadamu ili kufikia ufalme wa Mungu.
Tumeambiwa kwamba tusamehe, tusibebe chuki, tusibebe vitu moyoni, na hasa ukizingatia katika sala yetu ya sala ambayo tuliofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo ya Baba yetu aliye mbinguni, imebeba ujumbe mzima wa masomo yetu ya leo, kwamba tunaposamehe basi na sisi tunasamehewa.
Binafsi mimi nimejifunza kwamba leo lazima niwe na muda wa kusamehe, hata nikiumizwa nisamehe, nisamehe pasipo kuchoka. Nikisamehe natengeneza nafasi moyoni mwangu, Kristo aweze kuweka mambo mazuri moyoni mwangu. Baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kukaa na kupata nafasi moyoni mwangu, kwa sababu panakuwa na nafasi.
Aidha, parokia hiyo inaadhimisha jubilei ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1998 na sherehe za kilele ya jubilei hiyo zinatarajiwa kufanyika Novemba 25 mwaka huu.